Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Tangu rapper Kanye West aungana na kampuni kubwa mavazi ya Gap kama creative director kwenye kampuni hiyo na kuilinki brand yake ya Yeezy. Taarifa za sasa zinasema kuwa timu ya Kanye inashughulikia swala la hati miliki ya logo mpya ambayo inajumuisha Yeezy ya Kanye na Gap, na kuwa mavazi yatakayoanza kuachwa na rapper huyo yatakuwa na logo mpya ambayo ni kombo ya Yeezy na Gap.
Zig, zig, zigzag. Oh my Yahweh.
FrenchMontana weka mjengo wake huko Calabasas sokoni kwa dola milioni 5 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 11.5. Mjengo huu aliununua toka kwa star Selena Gomez mwaka 2016 kwa dola milioni 3.3 na mwaka jana alitangaza kuuza kwa dola milioni 6 sawa na bilioni 13.9. Mjengo huu upo kwenye eneo lenye ukubwa ekari 3 ukiwa na vyumba 5, mabafu 6, sitting area, recording studio, swimming pool na vitu vingine vya thamani. Montana na mjengo mwingine huko Hidden Hills alionunua mwaka jana Disemba kwa dola milioni 8.8 sawa na bilioni 19 pesa za Kitanzania.
Zig, zig, zigzag. Oh my Yahweh.
Mara ya mwisho enza way wake The Late DMX kufanya performance kwenye ukumbi wa Barclays Center huko Brooklyn nchini Marekani ilikuwa ni mwaka 2019, na huu ndio ukumbi utakaotumika kuaga mwili wake April 24 siku ya Jumamosi, ambapo marafiki pamoja na mashabiki watapewa nafasi ya kumwaga. Steve Life Kando aliyekuwa rafiki mkubwa wa rapper DMX ameiambia TMZ na kuwa kwa sasa mambo bado yanawekwa sawa juu ya idadi ya watu ambao wataruhusiwa kuingia kutokana na kuepuka maambukizi ya virusi vya corona. Meya wa Yonkers aitwaye Max Pano aliomba wanafamilia wa DMX kutumia ukumbi wa Yonkers Raceway ambao ni mkubwa kwa ajili ya kufanya shughuli za kuaga mwili, lakini bado haijajulikana sasa kama watakubali hili ama la. Baada ya mwili kuagwa tarehe 24 siku ya Jumamosi, tarehe 25 siku ya Jumapili, familia na watu wa karibu watauaga kwa mara ya mwisho kabla ya mazishi kufanyika.
Zig, zig, zigzag. Oh my Yahweh.
Rapper Jay-Z ni mwekezaji mkubwa sana ukiachana muziki. Huyu ni creative director kwenye kampuni ya mavazi ya michezo ya Puma. And kampuni hii imekuja na kampeni ya kuwatia moyo wanunuzi pamoja na wanamichezo, na wameamua kutumia quotation ya rapper Jay-Z semayo, I don't see great, I don't see good, I don't see compromise. We should always strive to make something great, something that will last. Hii ni quote ambayo rapper Jay-Z alitoa alipokuwa kwenye bodi ya majadiliano na Puma, hivyo ameona ni bora kuitumia kwenye events mbalimbali ikiwemo mashindano ya Olympic yatakayofanyika Tokyo, alisema Patrick Adam, Global Director of Branding and Marketing wa Puma.
Zig, zig, zigzag. Oh my Yahweh.
And get this one from Africa, msanii toka DMW Davido Peruzzi akana kuwa huwa anamwandikia msanii Davido ngoma zake nyingi. Alipokuwa akifanyia mahojiano kwa nchini Nigeria na Beat 99.9 alisema kuwa huwa anashangaa sana kuona watu wakisema kuwa amehusika kuandika kazi nyingi za Davido na kuwa hajawahi kufanya hivyo, bali msanii Davido huwa anaandika kazi zake yeye mwenyewe. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza The Big Five with me, Jan Man.